Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Umeshatoa maelekezo, tunakamilisha mchakato wa mwisho wa kujenga mto Msimbazi, pamoja na kwamba una urefu wa kilomita 32, lakini tayari pesa zaidi ya dola milioni 120 zinakwenda kujenga mto Msimbazi wenye urefu wa kilomita 800, ambazo hizo zinaenda kuunganisha daraja na kuwafanya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wapite kwenye mto Msimbazi kwa kutumia boti wakifanya utalii. Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, la pili, ninakushukuru sana kwa ujenzi wa vituo vya afya na kujali afya za Watanzania zikiwemo hospitali za wilaya. Nilipata fedha zaidi ya vituo 7 vya afya na hospitali wilaya 2. Naomba kukutaarifu Mheshimiwa Rais, hospitali hizi zimekamilika, vituo vimekamilika na tunakamilisha vifaa ili wananchi waanze kupata huduma ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nimalizie katika hilo eneo kukuomba Mheshimiwa Rais, bahati mbaya sana tuna majimbo matatu tulikosea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam: jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo na jimbo la Kawe. Wabunge hao Mheshimiwa Rais, si tu kwamba sio watumishi wa wananchi, lakini pia ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Nikikuomba eneo moja tu, wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na ina wabunge wawili na ina meya wa upinzani. Hawawezi kuja kwenye shughuli yoyote ya maendeleo. Wangeweza kufika hata kwenye shughuli ya leo wakawa sauti ya wananchi wa Ubungo, lakini hawawezi. Na mimi kwa sababu umeniteua kuwa mkuu wa mkoa, naomba nipaze sauti na kutoa kilio cha wana Ubungo. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, usikie kilio chao. Mheshimiwa Rais, Ubungo ni wilaya ambayo haina hospitali ya wilaya, na wananchi wa Ubungo wanalazimika kuja kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya ya Kinondoni, wakati wabunge wao hawajawahi kutoa hata shilingi, hawajawahi kumbana waziri, hawajawahi kujenga hoja kwenye manispaa ili wawe na bajeti ya kujenga hospitali ya wilaya, hawajawahi kuja kwenye mkoa kupitia RCC kujenga hoja hospitali ya wilaya. Wana Ubungo afya zao ziko matatani, wabunge wao wameingia mitini. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, moja tu, naomba unisaidie bilioni 1.5 niwajengee hospitali ya wilaya wana Ubungo. Mheshimiwa Rais, la mwisho, mimi ni miongoni mwa watu tulipata tabu sana hapa katikati, lakini nikarudi kwenye neno la Mungu baada ya kusikia habari mbaya. Nikasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Nao neno la Mungu nasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe. Wewe Mheshimiwa Rais ndio nuru yetu, na kila aina ya giza linalotupwa kwako halitaweza kufanikiwa kamwe. Na nuru hii inayong'aa gizani ndio inayokwenda kupokea ndege ambazo Watanzania walikata tamaa. Nimalizie kwa kukuomba, watu wote wanaweza kukaa kimya, wasikutie moyo, lakini angalia alama unazoziweka zikutie moyo kusonga mbele kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mungu wangu na aendelee kukulinda.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya Injinia Leonard Chamuriho, Katibu Mkuu Uchukuzi, afanye utambulisho wa viongozi ngazi ya taifa na atoe taarifa ya ndege. Katibu Mkuu, karibu.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nayo furaha kutambulisha viongozi wa serikali kama ifuatavyo. Kwanza tunaye Spika Mheshimiwa Job Ndugai.
Pia tunaye katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi. Tunao mawaziri wakiongozwa na hao waliopo meza kuu. Tunaye Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Pia katika meza yako tunaye Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, vile vile tunaye kaimu balozi wa Marekani Dr. Imni Patterson. Vile vile Mheshimiwa Rais, tunao mawaziri kadhaa, naomba mawaziri wote wasimame ili watambulike. Vile vile pamoja nao tunao manaibu wa waziri, naomba nao wasimame. Mheshimiwa Rais, vile vile katika jukwaa tunaye mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa. Mheshimiwa Rais, tunao mabalozi ambao ningeomba nao wasimame ili watambulike. Ambassadors and High Commissioners. Mheshimiwa Rais, tunao uwakilishi mzuri wa Bunge. Tunaye mwenyekiti wa kamati ya kudumu wa Bunge ya miundombinu Moshi Selemani Kakoso pamoja na wajumbe wake. Pia tunaye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni na wajumbe wake. Tunao vile vile wajumbe wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii pamoja na wabunge kadhaa ambao wamewakilisha wenzao. Naomba wabunge wote wasimame. Mheshimiwa, vile vile tunao makatibu wakuu, naomba wasimame ili watambulike, wakifuatiwa na manaibu katibu wakuu, naomba wasimame. Asante Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wa dini mbalimbali, nao tunaomba wasimame. Mheshimiwa, vile vile tunao viongozi wa vyama vya siasa, tunaomba nao watambulike. Mheshimiwa, tunao wenyeviti wa bodi mbalimbali, naomba wenyeviti wote wasimame ili watambulike. Tunao wakuu wa taasisi mbalimbali, tunaomba wakuu wote wa taasisi wasimame, wakuu wa mabenki, wakuu wa taasisi mbalimbali wote, asanteni. Tunao vile vile wawakilishi wa mashirika ya ndege. Vile vile tuna wakurugenzi na wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Rais, vile vile tunao wafanyakazi wa ATCL, naomba nao wasimame ili watambulike. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia utambulisho wangu, ningependa kuwakumbusha kwamba tunaye vile vile mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli. Mheshimiwa Rais, nimeomba vile vile nitoe taarifa ya ndege ambayo itakuwa vile vile taarifa ya ATCL. Mheshimiwa Rais, ATCL inao mpango mkakati ambao katika mpango mkakati huo wa miaka mitano kuanzia mwaka 2017-18 hadi 2021-22, ATC inatakiwa iwe na jumla ya ndege 9 zikiwemo ndege ndogo za Bombardier Q400 4, ndege za kati Airbus A220-300 3 na ndege kubwa za Boeing 787 Dreamliner 2 hadi kufikia Juni mwaka 2022 ili kuendana na mpango wa upanuzi wa safari zake za ndani na nje ya nchi. Mpaka muda huu ATCL inayo ndege 6 mpya zilizokabidhiwa na leo tunatarajia kupokea nyingine ya 7, Lakini tunazo Q400 tatu, Airbus A220 mbili na Boeing 787 Dreamliner moja, huku mikataba mingine ya ndege zifuatazo ikiwa imekamilishwa. Mikataba ya Bombardier Q400 mbili ambayo moja itawasili mwishoni mwa Novemba mwaka huu na nyingine itawasili mwezi Juni mwaka ujao. Lakini vile vile kuna mikataba ya ndege mbili za Airbus A220-300 mbili ambazo zitawasili mwezi wa 6 na mwezi wa 7 mwaka 2021. Pamoja na ndege hizo mpya, ATCL inatazamia kuanza kutumia ndege mbili aina ya Fokker 28 na Fokker 50 pamoja na ndege moja aina ya Bombardier Q300 ifikapo mwezi Machi mwaka 2020. Kwa maana hiyo, ATCL inatarajia kuwa na jumla ya ndege 14 hadi kufikia mwisho wa mpango mkakati wa miaka mitano mwezi Juni 2022. Katika hizo tutakuwa na ndege 8 zenye ujazo mdogo, ndege 4 za ujazo wa kati na ndege 2 za ujazo mkubwa. Mheshimiwa Rais, ndege hii tunayopokea hii leo ina sifa zifuatazo. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 262 ambapo abiria wa daraja la biashara ni 22 na abiria wa daraja la kawaida ni 240. Ina uwezo wa kusafiri kwa muda wa saa 18 na matenki yake ya mafuta yanaweza kubeba tani 125 za mafuta kwa wakati mmoja. Ujio wa ndege hii unatupa uwezo wa kutoa huduma zetu kwa ufanisi katika mtandao wa safari zetu na kukabiliana na changamoto zitokanazo na ukuaji na umiliki wa soko la ndani kinyume na makisio yetu, hasa tatizo la ubadilishaji wa ratiba kutokana na matatizo ya kiufundi. Umiliki wa soko la ndani umekuwa kufikia 73% hadi mwezi Oktoba mwaka huu, tofauti na makisio yetu ambayo yalikuwa ni 40%. Ili kuhakikisha shirika letu lina uwiano mzuri wa idadi ya ndege na mtandao wa safari hasa katika soko la ndani, tutakuwa na ongezeko la kituo kimoja cha Mpanda na kuanza safari kuiunganisha Dodoma na Mwanza kufikia Juni mwakani. Na vile vile tutaongeza miruko kati ya Dodoma na Dar es Salaam kuwa miwili kila siku kuanzia mwezi Disemba mwaka huu, huku tukitarajia kurudisha safari zetu za Songea na Mtwara kutegemeana na kukamilika kwa matengenezo ya njia ya kurukia ndege katika uwanja wa Songea. Mheshimiwa Rais, mkakati mwingine unaotazamiwa kuleta uwiano mzuri wa idadi ya ndege na mtandao wa safari zetu za ndani ni kuongeza uwezo wa viwanja vya ndani kutoa huduma wakati wa usiku, ambapo tunatarajia viwanja vya ndege vya Mbeya na Dodoma vitakuwa na uwezo wa huo kufikia mwezi Juni mwaka 2020. Kwa upande wa soko la kimataifa, ATCL inatazamia kuongeza vituo vya Guangzhou huko China kufikia mwisho wa mwaka huu, huku safari za Nairobi, Lubumbashi na Kinshasa zinatarajia kuanza mwezi Juni mwaka ujao. Tunatarajia pia kuongeza miruko kwa wiki kutoka 3 hadi 4 kwenda Mumbai, India, kutokana na kuendelea kufanya vizuri kwa kituo hiki kwa upande wa abiria na mizigo. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa mikakati ya ushindani, shirika linatazamia kuanza kutumia mifumo ya kuwatambua watumiaji wa mara kwa mara wa huduma zetu kuanzia mwezi Februari mwakani, ili waweze kupata huduma za ziada na stahiki mbalimbali kama ilivyo kwa washindani wa shirika letu. Tumeanza pia mkakati wa kupata mizigo ya kusafirisha nje ya nchi baada ya kuonyesha mafanikio makubwa katika safari zetu za India, ambapo mpaka sasa tumesafirisha tani 178 ikiwa ni mizigo inayokuja hapa nchini kutoka na kutoka Kwenda Lusaka na Johannesburg. Hata hivyo, mizigo hii ni ya kutoka India tu, huku safari za kwenda zikiwa hazina mizigo. Tumeanza kampeni ya kuwahamasisha wafanyabiashara kupeleka mizigo yao India, ambapo tutashirikiana na Tanzania Chambers of Commerce, Industry and Agriculture na Tanzania Private Sector Foundation kuandaa na kuwezesha safari za wafanyabiashara kwenda India kutafuta soko ya bidhaa zao kama mkakati wa kupata mizigo kwenda India. Aidha, baada ya kufaulu ukaguzi wa mifumo ya uendeshaji na usimamizi wa kampuni ijulikanayo kama IOSA kufuatana na viwango vya Jumuiya ya Mashirika ya Ndege ya Kimataifa IATA, tumeanza kuingia katika mahusiano ya kibiashara na mashirika mengine ya ndege yajulikanayo kama interline au code sharing, ili tuweze kuunganisha safari za abiria wetu kwenda sehemu tusizofika au kuwapeleka katika vituo vilivyomo ndani ya mtandao wa safari zetu baada ya kusafiri na ndege za washirika wetu. Mkakati mwingine ni kupitia muundo wa ATCL kwa kuzingatia gharama za uendeshaji ili uendane na mashirika mengine ya ndege ambayo ni washindani wetu. Mheshimiwa Rais, mashirika washindani wetu wamebadilisha mifumo yao ili kupunguza gharama za uendeshaji kwa kuhakikisha wanakuwa na umiliki wa huduma za uendeshaji wa ndege zikiwamo huduma za uwanjani, yani ground handling services, na utayarishaji wa chakula kwa wasafiri ndani ya ndege, yani in-flight catering. Tutapitia muundo wa kampuni hii ili uendane na mabadiliko katika soko la usafiri wa anga yakiwa na nia ya kupunguza gharama za uendeshaji. Mabadiliko haya hasa ya uendeshaji wa viwanja vya ndege ni muhimu na yanahitajika haraka katika utekelezaji ili kukabiliana na ushindani katika soko, hasa kwa kuzingatia mabadiliko yanayoendelea katika mashirika ya ndege ya nchi jirani yaliyosababishwa na mpango wa ufufuaji wa shirika letu. Baada ya kujiridhisha na mapitio ya muundo wa ATCL, tutawasilisha mapendekezo yetu kwa mmiliki ambaye ni serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha ripoti ya ATCL.
Asante sana, naomba tumpongeze kwa makofi mengi Katibu Mkuu wetu wa Uchukuzi Injinia Chamulio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ruksa yako tunaomba utupatie dakika 3 ili sasa tuweze kufanya makabidhiano ya ndege, na kwa heshima kubwa nimwalike Mheshimiwa Balozi Injinia John William Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, pamoja na Injinia Leonard Chamulio, Katibu Mkuu Uchukuzi, waweze kukabidhiana ndege. Wakati huo naomba sasa brass band fanye fanfare kidogo wakati zoezi la makabidhiano ya ndege likiwa linaendelea kati ya Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Naomba brass band.
Wapigie makofi mengi sana. Wananyoosha mikataba ile mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa Wanatanzania, naomba wapigie makofi Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi. Asante sana. Makabidhiano hayo yamekwisha kamilika. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa kwa mujibu wa ratiba yetu ni zamu ya waziri mwenye dhamana. Kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Injinia Isack Alois Kamwelwe, mbunge, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, atoe maelezo ya wizara yake na baadaye aweze kukukaribisha kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wana Dar es Salaam, kuzungumza na wananchi walioko katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri, karibu kwa dakika 3 tafadhali. Dakika 3.
Dar es Salaam oye! Kampuni yetu ya Air Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako, kabla sijatoa taarifa yangu, ningeomba uniruhusu nimnyenyue balozi wa Marekani ili aje atoe maneno mawili matatu. Balozi, karibu.
Fahamu kutoka kwa wenzetu wa Marekani.
Hongera Air Tanzania kupokea ndege ya pili ya Boeing Dreamliner. Niwatakiwa kila la heri Air Tanzania na watu wa Tanzania, mustakabali salama na wenye ustawi. Ununuzi wa ndege pili wa Boeing Dreamliner unaonesha juhudi ya serikali ya Tanzania katika kuboresha sekta ya usafiri nchini. Safari mpya za ndani na za kimataifa zinaweza kusaidia kuongeza shughuli za kiuchumi kwa kuchochea mzunguko wa mitaji na kuvutia uwekezaji. Pia safari zaidi zinavutia watalii zaidi, zitapunguza gharama na muda wa safari wao na kuendeleza maendeleo ya Tanzania. Kwa maoni yangu, Tanzania ni nchi yenye uwezo usio na ushindani. Pongezi zangu tena kwenu kwa kupatikana ndege pili, ndege mpya. Niwatakiwa kwa moyo wangu wote kila la heri ya mafanikio Air Tanzania na watu wakarimu wa Tanzania. Asanteni.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Mama Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Mary Majaliwa, mke wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mliopo na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, waheshimiwa wenye viti wa kamati mbalimbali, viongozi wa chama na serikali, pamoja na mama yetu Mheshimiwa Dr. Ini Patterson, kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, niseme viongozi wengi wapo, wananchi wapo, lakini niseme itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo. Naomba nikushukuru tena, pamoja na majukumu mengi ya kitaifa ulionayo, umetenga muda wako kwa ajili ya kuja kushiriki pamoja nasi katika hafla hii ya kupokea ndege yetu ya pili kubwa tangu ulipochukua hatua za kuimarisha na kuboresha shirika letu la ndege. Nichukue fursa hii kukushukuru kwa kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii muhimu ambayo ni chachu ya sekta nyingi katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na nikuahidi utumishi uliotukuka kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, napenda kukushukuru kwa kukubali ombi letu la kushiriki katika hafla hii muhimu ya mapokezi ya ndege mpya ya pili kubwa aina ya Bombardier. Taarifa zimetolewa na Katibu Mkuu. Mheshimiwa Rais, siwezi kurudia tena, lakini nimalizie tu kwa kushukuru Mheshimiwa Rais kwamba haya ni mawazo yako wewe mwenyewe na umeyasimamia. Sisi wengine umetutuma kusimamia na tunasimamia hatua kwa hatua, Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha kwamba hili wazo ambalo umelianzisha ni lazima lifikie pale unapopatarajia, lakini pale ambapo Watanzania pia wanatarajia. Mheshimiwa Rais, shirika letu linaendeshwa vizuri, linakwenda vizuri, mapato yanapatikana, na niseme tu kwamba uzoefu tayari, Mheshimiwa Rais, watumishi wa shirika letu la ndege Tanzania wakishirikiana na TCAA, lakini pamoja na usimamizi wa wizara na bodi pia ya ATCL wanafanya kazi nzuri. Tunao ushirikiano mkubwa, tunakutana na matatizo, lakini kila dakika, Mheshimiwa Rais, tunashirikiana, ndiyo maana mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, mengi yameshazungumzwa. Sasa nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima nikukaribishe ili uweze kuongea na Watanzania hawa na wale ambao wanakutazama kupitia kwa vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa, tumpigie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.